And individuals and organizations fighting for the rights of people living with disabilities in Kenya are now calling for collaborative efforts that will see people living with disabilities empowered. The group is decrying the kind of treatment they get, which they term as discriminative, and now want the government to come to their aid, as Faith Misanya reports.
They are nations from well-wishers to the people living with disability. It's just a drop in the ocean as much more needs to be done.
Tuko Kenya gani? Tunasikianga kuna usaidizi napeanga watu wamezeeka, walemavu, hakuna kitu unapata kutoka serikali kubwa mpaka general mpaka county government, hakuna kitu sisi tunaonanga. Sasa serikali imetupanga upande gani?
Kioko Musyoki is one of the people with disabilities in Machakos County. He is experiencing pain having recently undergone an operation but left his legs amputated due to the diabetes complications. Adding salt to the already bleeding injury, his wife was recently diagnosed with throat cancer.
Niumia mguu, ugonjwa wa sukari. Hii mguu umekatwa 2018 moja. Hii 2018 hiyo mwingine imekuja ukaleta hiyo ugonjwa. Ngaambiwa hiyo kwa mguu utatolewa tena. Bibi yangu yake ni mgonjwa. Ameshikwa ni ile kenjwa ya kenza ya mruku.
A 73 years old granny's leg was recently amputated, showing signs that her diabetes was not far from over. Hassan Anjero is also a 35 years old man from Bungoma County, living with disability for the last 1.5 years, seeking help from the government.
Na moja inakatwa.
Ingine tena imeanza ile shida ilifanya ile ingine ikatwa. Ilitokea kwa hiyo kidonda tu. Hiyo kucha unaona. Hiyo ili vile ilikatwa ilitokea kwa hiyo.
Disability hakuna. Tukijaza hizo fomu, wakija wakifanyiwa assessment, tunajaza hizo forms, tunazipeleka. Tukizipeleka hakuna answer ingine, hiyo inaishia hapo na inaishia hapo. Tunakuja tena tunaambiwa hebu wafanye tena assessment.
The family members are urging the government to advance for long-term solutions that will see these groups economically empowered. Reporting for Tandao News Outlook, my name is Faith